Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Kuweka mpango kazi wa kuvuka malengo ya makusanyo ya mapato ya ndani kwa zaidi ya 100%. Mwaka huu tumeweza kukusanya asilimia 78.12. Na lengo la mwisho ni kuweka msukumo kwa watendaji wa vijiji kubuni na kukusanya mapato katika ngazi za vijiji. Hayo ndio yalikuwa malengo yetu ya semina hii. Tukaona kwamba haitatosha, twende pia namna gani kata zingine zinavuka malengo kiasilimia. Hapo napo tukapata kata nazo tatu. Hawa si wengine zaidi ya kata ya Sikonge kama mshindi wa kwanza, ambao wamevuka kwa asilimia 279.4, na kata ya Kiloleli ambao ni mshindi wa pili, na wao walivuka wakapata asilimia 273.1. Kata ya tatu katika kundi hili ni kata ya Mkolye ambao ni mshindi wa tatu kwa asilimia 215.9 Mkolye.
Mimi binafsi napongeza sana baraza la madiwani na mkurugenzi na timu yake kwa uamuzi wa semina hii ambayo wasoma risala wameita ni semina ya aina yake na haijapata kutokea. Hongereni sana wote wale walioamua na nyinyi mlioshiriki, hongereni sana. Mimi maoni yangu kuhusu zawadi zilizotolewa, licha ya kwamba nawapongeza wale waliofanya vizuri, lakini mimi nashauri kwamba tuanzishe utaratibu wa kutoa bendera ndogo yenye maneno. Kwa mfano bendera ya kaki kwa aliyeshika nafasi ya tatu kutoka mwisho, na maneno huyo ameshika nafasi ya tatu kutoka mwisho. Bendera ya kijivu kwa aliyeshika nafasi ya pili kutoka mwisho, na maneno kwamba huyo ameshika nafasi ya pili kutoka mwisho. Na wa mwisho kabisa apewe bendera nyeusi ili kumhimiza akaweka ofisini kwake, ili kumhimiza mwakani asishike nafasi hiyo tena. Kwa mfano kata ya Mole walikadiria watakusanya milioni 4, wamekusanya 300,000. Hiyo ni aibu sana kwao. Haiwezekani kata kubwa ya Mole, vijiji vinne vikubwa, kila kijiji kaya zaidi ya 800, halafu mnakusanya shilingi 300,000. Hiyo hapana, hiyo haikubaliki. Hao wanastahili bendera nyeusi.
Pongeze mkurugenzi na timu yako kwa kufikiria kuwa na semina elekezi kwa viongozi hawa, kwa sababu inawapa nafasi ya kujadili changamoto, mafanikio, lakini na kila mmoja kujifunza kutoka kwa mwenzake, lakini na kuboresha maarifa yanayowasaidia kutekeleza shughuli zao kwa ufanisi. Na nina imani kwamba kwa kupitia semina hii ambayo imewajumuisha watendaji wa vijiji, kata, wakuu wa idara, waheshimiwa madiwani, nina uhakika kabisa kwamba baada ya semina hii performance, kwa maana kiwango cha utendaji katika maeneo yetu ya kazi kitaongezeka. Wakati utoaji wa mikopo ni takwa la kisheria, lakini karibu halmashauri zote, na sio hapa tu, ni kwingi kwingi. Hata leo kwenye taarifa tuliyokuwa tunajadili manispaa ya Tabora, kiwango cha urejeshaji ni kidogo, na timu inayoweza kutusaidia kusimamia na kuhakikisha kwamba marejesho haya yanafanyika, kwa sababu pesa ile ikirudi inakopeshwa kwa watu wengine, ni fedha ambayo inatakiwa kuzunguka. Ni hili kundi ambalo mmeliita hapa. Watendaji wetu, niombe sana kila mmoja kusimama kwenye nafasi yake. Nchi hii hatuwezi tukapiga hatua kama timu Watendaji wetu huko chini italegalega, na hasa nyinyi watendaji wa vijiji na kata, mliko ndiko kuliko na wananchi, mliko ndiko shughuli zote za maendeleo zinafanyika, mliko ndiko mipango yote ya serikali inatekelezwa. Kila mmoja akisimama kwenye nafasi yake, mambo mengi sana ambayo wakati mwingine huwaga yanatuchukua muda mrefu kukaa kujadili, hatuwezi tena kuhangaika na mambo yale.